Takribani kilomita 9.5 kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, upande wa kusini mashariki na pia magharibi mwa barabara ya Outer Ring, unafika katika mtaa wa Pipeline, Embakasi.
Oppo Reno 11 M5G.
Mtaa huu unapakana na makazi duni mengine kama vile Mukuru kwa Njenga na mengine yenye kipato cha chini na kati kama Fedha, Kware na Imara Daima.
Na hizi mitaa zingine.
Mtaa huu umejulikana kwa sifa za wingi wa watu, majumba marefu ya kupanga,
Unashtukia nimebaki hapa.
miundo msingi duni, mfumo duni wa ukusanyaji taka na ugumu wa maisha kutokana na kipato kidogo cha wakazi hawa.
Life ni ngumu, life ni ngumu. Si tunakwanga wanacheza hadi hatulipi nyumba.
Tunalala tu humu Tunalala humu humu tu bana, ndugu yangu, tunangojanga vibanda zifungwe ndo tulale.
Tunalala nje.
Ni mtaa wenye watu zaidi ya 150,000. Ni mtaa ambao unasifika sana nchini Kenya kwa urefu wa majumba ya kupanga na ya kibiashara. Ni mojawapo ya mitaa duni sana nchini Kenya na jijini Nairobi. Karibu kwenye makala ya historia na maendeleo ya mtaa wa Pipeline. Jina langu ni Jacob Okello.
Tunapofika hapa takriban mwendo wa saa 3 hivi, picha kamili tunayokutana nayo ni ugumu wa maisha ulio wazi kupitia nyuso za wakazi na maneno yao.
Maisha ni ngumu, hakuna kazi, vitu zimepanda bei.
Wenyeji wakitupa taswira kamili ya eneo hili.
Kidogo economy ya Kenya inatuhangaisha kidogo, but tunang'ang'ana.
Sura ya nje ya mtaa huu ni ya kupendeza kutokana na muonekano wa majumba na jinsi biashara zinavyoendelea.
Tukae tumepata.
Lakini kila hatua tunayopiga kuelekea ndani inatupa picha tofauti. Mojawapo ya masaibu yanayopitia wenyeji hawa ni pamoja na
Kuna wakati ambapo mnakuja mnakosa maji, mnanunua maji mtungi ya lita 20 mnanunua kwa shilingi 100, wakati ambapo tumekosa maji.
Shida yenye tuko nao Pipeline, utapata kuna changamoto kama manyumba huku nyingine si safi sana, utapata kuna takataka ni imefriza masiwage, maji inatoka toka.
Hatua chache tu baada ya kuingia ndani ya mtaa huu tunakutana na biwi hili la takataka. Hatari ni kuwa lipo karibu na maskani ya watu na mahali pa kufanyia biashara. Wenyeji wakiwa na ombi moja tu kwa serikali.
Na kulingana na takataka, Pipeline ni mji ambao wakati mwingine unakuwa mchafu sana, kwa sababu takataka zinajaa. Serikali inakosa kuja kuchukua takataka kwa takriban mwezi mzima, alafu sasa hapo unapata kwamba takataka zimekuwa mingi na unapata kunakuwa na uvundo.
So chenye tunaweza uliza serikali kwanza, tuzingatie mambo na usafi Pipeline. Tutapata masiweji mingi, maji imetoka kwa barabara imetoka, na ila inaweza tuletea magonjwa, ila hilo ni jambo inapaswa serikali watuangalie sana, watu wa health, mambo na usafi Pipeline.
Kando na usalama na harufu mbaya itokanayo na takataka, kuna jambo lingine linalowatatiza wakazi hawa.
Huu mji wa Pipeline barabara zake ni mbovu sana, kama vile tulivyo hapa. Ukiruka nyuma ya hii mjengo huku nyuma, utapata barabara zimejaa taka, zimejaa maji, ambapo serikali ya huku haitaki kushughulikia, inashughulikia barabara ambazo ni kubwa, zile za main road.
Ubovu wa miundo msingi na barabara mbovu zisizoweza kupitika. Wakazi hapa wakisema kwamba serikali ni kama imewasahau. Ubovu wa barabara hasa za ndani ya mtaa huu hazingeweza hata kupitika na wale wanaotembea kwa miguu.
Wenyeji wakiwa na ombi moja tu kwa serikali.
Serikali ya chini inafaa iangazie barabara za huku, kwa kuwa watu wengi hapa tuliko, unaona barabara iko sawa, watu wa huko nyuma barabara ni mbovu sana. So serikali ya chini inafaa pia iangalie kwamba hizo barabara inashughulikiwa.
Mojawapo ya changamoto kubwa wanazopitia wenyeji wa mtaa huu ni ubovu wa miundo msingi kama inavyoonekana wazi katika muonekano wa barabara hii. Mtazamaji, hii ni mojawapo ya barabara ambayo wenyeji hutumia kujipenyeza katika vichochoro vya mtaa huu, lakini inavyoonekana ni kwamba barabara hii inahatarisha afya ya wenyeji, kwani maji yaliyotuama, watoto wanacheza kando kando ya maji haya na biashara kando kando ya maji haya ni hatari kwa afya yao.
Unapotembelea mtaa huu utakubaliana nami kwamba biashara zinafanya vizuri katika eneo hili, lakini vijana hapa wanalo ombi moja kwa viongozi wao wa eneo hili la Embakasi.
Mr. Ruto jo, halo. Haina haja niende mjengo niumie ati bure na nipewe pesa kidogo bana. Fanya aje? Pesa ya mavijana jo ifike. Wala
Wafula lazima
lazima watu wasome bado.
Watuangalie sisi vijana tunateseka huku, tunateseka mara tunapata job yenye tunapata ni mjengo nini, waso aso, watu wengi tumesoma hatuna kazi. Watuangalie tu serikali tafadhali.
Kutokana na wingi wa nyumba za kupanga, sehemu hii huvutia watu wa kipato cha chini kwa sababu ya uwezo wake wa kumudu kodi.
Nyumba ziko mingi, kwa wakati wote ule hautakosa pahali pa kuishi, na nyumba zenyewe ni safi, nyumba zenyewe ziko na nafasi kubwa. Kwa hivyo hata mtu akiwa na familia utapata mtu anaishi maisha mazuri.
Na jumla ya gharama ya maisha.
Pipeline utapata chakula kwa bei nafuu sana, na wakati wote ule utaamka utapata chakula.
Kati ya watu takriban milioni 4.3 kwenye kaunti ya Nairobi, kulingana na hesabu iliyofanyika mwaka 2019, Pipeline pamoja na Kware wana idadi ya watu takriban 160,000. Lakini licha ya idadi hii, wenyeji wanasema kwamba wanakosa kupata huduma muhimu kama afya na elimu kutoka kwa serikali kuu na ya kaunti.
Pipeline hadi hatuna shule ya kanjo hata moja, hatuna hospitali. Nashangaa viwanja zote ziliuzwa. Hata kusema hadi siku hizi mpira tunachezea hapa kwa lami.
Pipeline kuna watu wengi, lakini kupata shule ya umma Pipeline ni shida. Kupata hospitali ya serikali hapa Pipeline ni shida. Kwa hivyo tunatumia vitu mingi ambazo ni za private na hiyo gharama inakuwa juu sana.
Ombi lao kwa serikali likiwa
Ambia hadi MCA wetu bana atubomolea hata ghorofa moja ikuwe kiwanja ama hospitali ama shule.
Serikali inafaa iangalie jambo kama shule, hospitali, Pipeline ikiwa hapa hivi, ukitembea Pipeline yote na wale watu ambao wanaishi hapa utapata ya kwamba hakuna shule ya serikali.
Kawaida ya maisha ya mjini, asubuhi haiashiriwi kwa mwika wa jogoo wala mlio wa nyuni, bali kwa kelele za waja, honi za magari au masaibu ya waja yanayowalazimu kutoka kitandani ili kutafuta riziki ya kila siku. Wafanyabiashara wengi tuliozungumza nao wakisema kuwa shubiri ya maisha huwalazimu kujituma kazini.
Pipeline ni mtaa yenye vijana wanajitumanga but mostly hawapatangi their best.
Asubuhi inapobisha hodi, anga linaanza kubadilika na giza linaanza kupisha mwanga. Ni kama picha inayochora matumaini mapya katika mioyo ya wenyeji wa mtaa huu. Katika sehemu hii ambapo maisha yana changamoto nyingi, mwonekano huu wa asubuhi unakuja na ahadi ya siku mpya. Upepo mwepesi unapovuma unaleta kijibaridi kidogo pamoja na baraka tele za siku mpya. Vyote hivi vinaashiria mwanzo wa maisha mapya. Lakini katika mandhari haya ya uzuri, Kuna ukweli mgumu unaowakabili wakazi wa maeneo haya, ukweli ambao ndio chanzo chao cha kujifunga kibwebwe kukabiliana nao, ukweli ambao sasa baadhi yao wameshaukumbatia kwa kuwa jitihada zao hazijazaa matunda na wanasubiri tu kudura za Mungu.
Kidogo economy ya Kenya inatuangaisha kidogo, but tunang'ang'ana.
Life ni ngumu, life ni ngumu. Si tunakwanga wanacheza hadi hatulipi nyumba.
Ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira na uhaba wa rasilimali ni sehemu ya maisha yao ya kila siku.
Lack of employment. Huku nje hakuna kazi. Hata in case upate kazi uandikwe na msee, madharau ndogo ndogo, unaamua tu acha tu jifanyie yako kidogo.
Umeona sasa, tunaomba tu president bana akumbuke sisi mavijana siku zote, juu ajenda yake ndio ilifanya tukampigia kura, lakini hatimizi ndoto zetu. Sikuwa dhani atatusaidia kama mahasla, lakini anatimiza tu ndoto za matajiri na zake, lakini zetu si tunaomba tu wenyewe
Anatimiza tu ndoto zake. Bana,
tukumbuke pia sisi mavijana wa chini.
cheze na rada. Mimi niko na kitu ya.
Wakati jua linapoinuka, linawaka kama ishara ya matumaini, lakini pia ni kielelezo cha kazi ngumu inayowangoja.
Biashara inaendelea poa, mpaka kuna masaa kazi inakuanga poa na masaa zingine kazi inasimama.
Mi naitwa Dan. Mi kazi yangu nauza vichwa hapa hivi na mitura.
Mi huuza samosa, smoky na chips. Kwa sahii nangoja niletee waru, bado hazijaingia. Masaa tu itaingia nitaichangamkia tu.
Wengi wanakabiliwa na changamoto za kutafuta chakula, huduma za afya na elimu bora kwa watoto wao. Hata hivyo, licha ya hali hizi ngumu, moyo wa mwanadamu hauwezi kukata tamaa. Wakazi hawa wanajitahidi kuangalia upande mzuri wa maisha. Kila asubuhi inawapa nafasi mpya ya kujenga ndoto zao na kuimarisha matumaini yao. Wanajua kuwa jua litachomoza kila siku, likiwapa nguvu ya kuendelea kupambana na changamoto zao. Katika uso wa magumu, wanakumbuka kuwa matumaini ni nguvu ambayo haiwezi kupotea na kwamba kila hatua wanayoichukua inawakaribisha zaidi kwenye malengo yao. Licha ya haya, vijana wanazidi kuhimizana.
Hii kazi na tu ni kujituma tu na ujiamini na utie bidii. Hii kazi ni nzuri, wakati kazi flow iko poa, pesa iko, lakini saa hii kazi iko chini sana.
Pia naomba vijana wazingatie mambo ambayo inaweza tusaidia pia. Tufanye mambo kama ni biashara, tusikae bure, tusikae idle, tuchangamke, tupate kitu.
Msee ukiamka tuenda jitume, tafuta ka hustle kokote tu kenye unaweza manage. Na unajua saa msee ukiamua kujituma kwa bidii, manze lazima italipa, yeah. Na form ikijipa usi waste cash, yeah. Wekanga save.
Siwezi waambia hakuna kazi, si lazima uajiriwe. Unaweza anza hata na smoky kwa barabara, si lazima ukuwe na troli, unaweza tembeza hata kwa ndoo na itaenda.
Muda unavyozidi kusonga ndivyo shughuli zinavyozidi kushika kasi katika maeneo haya. Watu wanajitayarisha kuingia kwenye shughuli zao za kila siku, vijana kwa wazee, wake kwa waume, wasichana kwa wavulana, wanaanza kujishughulisha kwa kazi za kutafuta riziki. Kwa kuwa ni wakati wa asubuhi na wengi wanapata kiamsha kinywa, biashara inayonoga sehemu hii ni ya kuuza vitafunio kama vile mandazi, chapati, samosa na mikate. Vitafunio hasa mandazi na chapati ni maarufu na chanzo cha kipato kwa wengi. Wapishi wanajitahidi kuhakikisha kuwa bidhaa zao ni za ubora wa juu ili kuvutia wateja. Yote haya yanafanywa kwa lengo la kujikwamua kutoka kwa umaskini. Kila senti wanayopata inawapa matumaini ya kuwa kesho yao itakuwa bora kuliko leo yao, huku wakielezea changamoto wanazopatana nazo na namna wanavyozikwepa.
Biashara sio baya isipokuwa ni venye zinapanda hivi, vitu zinapanda.
Customer akituma pesa, a reverse. Hata ndo nikafanya nikafungua pochi. Nimerivasiwa na kuambia.
Muda unavyosonga ndivyo idadi ya watu inavyozidi kuongezeka katika barabara za mtaa huu. Wengi wanaendelea kutafuta riziki hata kwa jua la utosi. Kwenye vibanda kando kando ya barabara, biashara ndogo ndogo zinaendelea kuimarika. Watu wanauza matunda, mboga, nguo na bidhaa nyingine za kila siku. Hizi ni juhudi za kujitafutia riziki na kuweza kukimu mahitaji yao ya kila siku. Kila mteja anayekuja kununua bidhaa ni hatua nyingine wanayopiga kuelekea kwenye mafanikio yao. Katika kila shughuli wanayoifanya, kuna hadithi za nguvu, uvumilivu na matumaini.
Hii kazi na tu ni kujituma tu na ujiamini.
Biashara nayo kuanzisha sio kitu rahisi. Unaweza pata umeanzisha na kurudisha chini.
Ukitaka kuanza biashara hufai kuwa na less than 30. Machine, display, hizi vitu ndogo ndogo, mabuli. Tiki kiniendea vizuri, siwezi kuwa less than 2K. Ile mbaya kabisa, utajipata maybe uko na dhao ama 900 hapo tu.
Licha ya makali ya miale ya jua, wanajitahidi kwa kuwa watakulia kivulini, na kila mmoja anajitahidi kuandika hadithi yake mwenyewe. Hadithi ya mafanikio ambayo lazima ikamilike, ije mvua lije jua. Changamoto japo zipo, wanaziona kama daraja la kuwavusha ng'ambo wanayoitaka. Biashara katika mtaa huu hunoga kadri muda unavyosonga, kila mfanyabiashara akitumia lugha bora zaidi za kuwavutia wateja wake. Barabarani, wanaokwenda kwa miguu wanapishana na magari na pikipiki. Watu wanaonekana wakibeba bidhaa za kuuza kwenye masoko, wengine wakipika vyakula kando kando ya barabara. Wengine wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, wakiongea kwa sauti za furaha huku wakicheka na wateja wao, wengi wakitupa siri ya mafanikio yao kibiashara.
Hii kazi na tu ni kujituma tu na ujiamini na utie bidii. Hii kazi ni nzuri, wakati kazi flow iko poa, pesa iko, lakini saa hii kazi iko chini sana.
Siwezi waambia hakuna kazi, si lazima uajiriwe. Unaweza anza hata na smoky kwa barabara, si lazima ukuwe na troli, unaweza tembeza hata kwa ndoo na itaenda.
Wengine wanashughulika na usafirishaji wa bidhaa kwa kutumia mikokoteni, baiskeli au magari madogo. Kwa wale wasio na kazi, wana ombi moja tu.
Watu angalie sisi vijana tunateseka huku, tunateseka mara tunapata job yenye tunapata ni mjengo nini, kuaso aso. Watu wengi tumesoma hatuna kazi. Watu angalie tu serikali tafadhali.
Enyewe manze, maisha vile natupeleka huku hivi jo si rahisi. Vijana wana kazi, hata mabibi hatuna. Manze jo, ambia presidenti acheze tu kama ye.
Hakuna hadi pesa.
Watoto tu ndo wengi na hatujui presidente hadi kuoa manze tumeshindwa bana.
Tunaogopa hadi kuoa.
Tuokore sisi kama mayouth bana, hata kazi tupate, hata kama ni manduthi mtuleteza loan hapo, mamkokoteni, mawheelbarrow, si tutashukuru bana. Hatuwezi kosa kufanya kazi, sina tuko na stamina, kazi tutafanya, msituachirie bana.
Na kwa walio na kazi pia wanahusia.
Siwezi waambia hakuna kazi, si lazima uajiriwe. Unaweza anza hata na smoky kwa barabara, si lazima ukuwe na troli, unaweza tembeza hata kwa ndoo na itaenda.
Wengi wanaonekana wakiwa na ndoto na matumaini kwamba bidii yao itazaa matunda. Sura hii inadhihirisha umoja na nguvu ya jamii hii. Ingawa mazingira ni duni, kuna hisia ya matumaini na juhudi za pamoja. Kila mtu anajitahidi kuboresha maisha yake ili kufanikisha malengo yao. Katika mwonekano wa jioni, jua linavyozama kwa taratibu, likiangaza anga kwa rangi za dhahabu na rangi za shaba, ni picha ya kupendeza lakini yenye huzuni. Katika sehemu hii ya watu wenye kipato cha chini, japokuwa jua linazama, matumaini ya watu hawa hayazimiki kamwe. Wakati jua lipunguzapo makali yake na uhai wa mtaa huu unazidi kuonekana, wanawake wanatoka nje na biashara ya mboga inanoga. Vijana wanacheka na kuzungumza, wakichangia katika harakati hizi za kutafuta riziki. Ingawa mazingira yao yanaweza kuwa magumu, kuna hisia ya umoja na mshikamano. Wanajua kwamba pamoja wanaweza kuvuka changamoto zozote zinazowakabili. Mwisho wa siku, jua linaweza kuzama, lakini matumaini ya watu hawa yanabaki angavu kama nyota zinazoanza kuonekana angani. Wanaamini katika kesho bora Na kila mmoja anajitahidi kwa ajili ya maisha mazuri, kwa ajili yao na ya vizazi vijavyo. Hivyo hata jioni ikifika, matumaini yao yanaendelea kung'ara, yakionyesha kwamba licha ya giza la maisha, mwanga wa matumaini hauwezi kuzuiwa. Baada ya mchana kutwa wa shughuli, giza linafunika mtaa huu, lakini hili haliwazuii wenyeji hawa kuendelea na biashara zao, wengi waking'ang'ania wateja wa jioni. Shughuli zimeshika kasi, waja wanajitosa barabarani kutafuta chajio. Muda unavyosonga, wanaanza kupiga guu mosi guu pili kuelekea nyumbani kwa hatua za haraka. Wakati giza linaposhuka zaidi, mwanga wa taa za mitaa unawaka, lakini hazitoshi kuondoa hisia ya upweke katika mtaa huu. Mtaa unavyojaza giza, sauti za maisha zinapungua, nyumba zinaonekana kama vivuli vya huzuni, na milango inafungwa kwa taratibu. Kelele zilizokuwepo hapo awali zinapungua na vichochoro vinajificha gizani. Hatimaye mtaa unabaki wazi ukiwa na utulivu wa huzuni. Mtaa ambao hapo awali ulikuwa na maisha unakuwa kimya. Giza linatawala, lakini katika giza hilo matumaini yanaweza kuonekana kama nyota angavu angani. Ingawa mtaa umejaa giza, tunakumbuka kwamba kila siku huja na asubuhi mpya, na katika asubuhi hiyo matumaini ya watu hawa yanaweza kuibuka tena kama mwangaza wa jua unavyorejea.
Japo ni usiku katika mtaa huu wa Pipeline, biashara zimenoga na ni wakati ambapo wakazi wanajitahidi angalau kupata faida ambayo hawangepata wakati wa mchana. Na huu ndio mwisho wa makala ya historia na maendeleo ya Pipeline. Naitwa Jacob Okello.